Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Julai 12. Leo ni Julai 12, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze Mshike Mshike Viwanjani kuangalia kile ambacho kimetokea uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Klabu ya Simba hii leo wamekata tiketi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mara ya pili, wakiangushia kipigo kizito Yanga katika mchezo wa nusu fainali uliopigwa jioni ya leo katika uwanja wa Taifa. Hii ni idadi kubwa zaidi ya magoli kuishuhudia katika hatua ya nusu fainali ikihusisha timu kubwa mbili ambazo kwa mara ya kwanza kukutana katika mechi za michuano ya Azam Sports Federation.
Anamwekea John Raphael Bocco katika nafasi ile, ameingia ndani kule. Oh, bado inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka. Triple ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira. Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fund, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama! Anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, nini kitatokea? John Raphael Bocco anaitoa. Kahata Francis. Oh, amemtumbukizia mtu. Weka ndani kule. 3-0.
Juma Abdul, kitambaa kimerudi kwenye eneo lake.
Katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule. Faisal Salum Feitoto Abdullah.
Sema uchebe unawastua watu.
Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa. Bao la nne. Mnyama Simba na unguruma.
Ushindi huu unamaanisha kuwa sasa Namungo wanapata nafasi ya kucheza michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini je, Namungo wanacheza wao kimataifa kwa utaratibu gani?
Kwanza itakuwa ni fainali nzuri. Itakuwa ni fainali nzuri, unajua katika timu ambazo katika msimu huu zilianza zikiwa na malengo ya kutoa ubingwa. Ukiachilia mbali Yanga, Simba na Azam. Timu ya Namungo tangia msimu unaanza ilisema kwamba pamoja na ugeni wa katika ligi, lakini kwa usajili waliofanya na mipango ambayo walikuwa wameipanga ya maendeleo, walisema kabisa sisi tunashiriki ligi kwa ajili ya kutoa ubingwa. Na hasa performance yao katika ligi unaona kabisa nafasi walionayo ni miongoni mwa timu ambazo ziko katika nafasi za juu, kwa maana top 5 Namungo imekuwa kwa takriban tangia mzunguko wa pili ulivyoanza. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni kiashiria cha ukubwa wa timu, hata kama ni ngeni, lakini ni timu kubwa. Kwa hiyo kuingia fainali katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup ni kitu ambacho sio kitu kigeni kwa Namungo kuingia katika hatua hiyo ya fainali. Lakini kwa uzuri ni kwamba tayari wamekwisha pata nafasi, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo tayari ni bingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu, kwa maana ya Simba. Na katika mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za mashindano haya kwamba mshindi wa ligi atashiriki michuano ya klabu bingwa na mshindi wa FA atashiriki michuano ya CAF Confederations Cup. Na ndio sababu ya mantiki ya michuano hii hapa FA. Ujue, kumbuka ile michuano ya Confederation ni shirikisho, sema lile ni shirikisho la bara, na hii TFF ni shirikisho la nchi. Kwa hiyo hili kombe la TFF kwa maana ya Azam Sports Federation Cup linatoa mwakilishi ambaye anakwenda kushiriki kwenye mashindano ya shirikisho. Yaani shirikisho la nchi inatoa mwakilishi kwenda kushiriki katika mashindano ya shirikisho la bara la Afrika. Kwa hiyo kwa kitendo cha Simba kuingia fainali, maana yake ni kwamba tayari Namungo katika mechi hiyo hata kama atapoteza, lakini tayari nafasi anayo, kwa sababu finalist ndio atakayeingia katika atakayechukua hatua ya kushiriki michuano ya Confederation, kwa sababu tayari yule aliyoingia fainali ameshapata nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa msimu huu kwa maana ya Simba.
Ya mchezo kukamilika, kocha wa Namungo Hitimana Thierry aliyekuwa miongoni mwa mashuhuda wa mchezo huo amekiri kuwa Simba wako kwenye kiwango cha hali ya juu na anachosubiri ni mchezo baina yao ambao wanadhani utakuwa mchezo mzuri na wa aina yake.
Kocha, mchezo umeuona, wapinzani wako Simba umewaona ukiwa hapa dimba la Taifa. Fainali unaiona ni fainali ya aina gani? Mbona unacheka?
Naona ni fainali nzuri, itakuwa fainali nzuri. Kwetu itakuwa ni kibarua kikubwa kweli.
Kweli itakuwa ni kibarua kikubwa kwa ajili kwa mpira Simba anacheza kwa sasa, inabidi kukubali kama iko ni mpira wa wangu wa hali ya juu. Ila napojua kama fainali ni fainali, hai fainali haichezeki, fainali inabebwa. Unaweza ukacheza mwenzako anashinda. Bila kusahau kama kila mpira haina kopi, hakuna kopi ya mpira. Bila unavyocheza hapa haimaanishi kama bila ulivyocheza na Yanga ndio itakuwa nasi. Kitu najua kwa nakubali Simba timu kubwa na wanapatia hongera sana kwa kile ambayo wanafanya kikubwa.
Vipi wewe ungefurahi sana zaidi kukutana na Dar es Salaam Young Africans? Maana naona kama umekuwa na shock hivi kama wamesha kutoa mchezoni Simba.
Hapana. Hapana, kama nilikuwa nilizungumza toka awali, timu yoyote angekuwa tungekuwa tuko tayari kwa ajili ile ni finali. Unajua finali sio point, sio nini, finali ni kucheza. Alafu finali inakuwa ni 50-50. Sitachoka kumpongeza tena Simba kwamba anastahili kwa mpira mkubwa ambaye alionyesha hizi mechi zote. Nafikiri kumpongeza mbingwa mtetezi mzuri sana.
Rashidi, mnakwenda fainali na mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Simba, mziki wao mmeuona uso kwa macho na si kwenye TV. Mnaionaje hii fainali?
Fainali imekuwa ni nzuri, lakini na sisi pia tuko vizuri zaidi, tutaenda kupambana.
Timzo Kalogira huyo akizungumza na maafisa wa Namungo. Lakini kwa upande wa TFF kupitia kwa mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi amesema baada ya kuwapata wanafainali hao wako tayari kwa fainali hiyo na taratibu za awali zimekamilika kuelekea mchezo huo utakaopigwa Agosti mwanzoni.
Wababe watakaoingia fainali washajulikana ni Simba na Namungo. Fainali zitafanyika Sumbawanga tarehe 2 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo nitumie fursa hii tena kuwahimiza wenzetu wana Sumbawanga kuendelea na maandalizi ili tuwe na fainali bora na nzuri kama tulizokuwa nazo msimu uliopita kule Lindi. Ya kwanza, wenyeji wajiandae kutumia fursa. Mashindano kama haya yanapokuja kwao ni fursa kubwa, watapokea wageni wengi. Kwa hiyo waandae gesi za kutosha, mahoteli yatoe service vizuri, usafirishaji uwe mzuri. Wajiandae kwa kuwa na ugeni mkubwa kwa ajili ya fainali za tarehe 2.
Baada ya Simba kuifunga Yanga magoli 4-1 kule mkoani Lindi, furaha, ndelemo na vifijo kwa mashabiki wa Namungo FC vimetawala, kwani tayari timu yao inakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Namungo imeingia hatua ya nusu finali. Nachotakiwa sasa wajipange kutokana kwa kikosi chao na sehemu ambako wanakwenda ni tofauti na mpira ambao wanao. Kwa hiyo wafanye jitihada za kuongeza wachezaji ili washiriki mechi za kimataifa.
Namungo FC wamejitahidi kufikia kiwango hiki, japokuwa ni timu ndogo, imeanza mwaka huu, lakini wamejitahidi kufikia hapa.
Yaani mimi nataka Namungo wachukue. Mimi nataka Namungo wachukue.
Kupata timu ambayo imepanda Premier na mwaka huu inatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni furaha ambayo isiyokuwa na kifani. Na jengine nawaambia watani zangu, kilichowaponza wao umewaponza mdomo wao.
Nimefarijika vizuri sana. Najisikia vizuri kwani hata mwaka mmoja hatujapata bahati hii. Kwa vile nashukuru bahati imepatikana na tutaitendea haki.
Baada ya ushindi wa Simba dhidi ya Yanga, mashabiki wa timu hizo mbili ambao kila mmoja alikuwa akijinasibu kivyake kabla ya mchezo huko mkoani Lindi wamekuwa na maoni tofauti kabisa baada ya matokeo ya mwisho.
Hii furaha yangu ya leo hii inatosha. Ni kumfunga jamaa huyu, mke wetu ameshapatikana, akachume nchicha huko atupikie. Ndio kilichobaki sasa hivi.
Yanga walikuwa wameleta mdomo mkubwa kwamba Azam wamecheza chini ya kiwango. Sisi tunataka kuwadhihirishia kwamba Azam walikuwa bora sana siku ile kuliko wao walivyo. Wao walipata goli la kubahatisha, na ndio maana sisi tukahakikisha kwamba tunawafunga Azam, tuwapate hawa kwenye nusu fainali ili Namungo wapate tiketi ya kwenda kucheza mechi za kimataifa.
Jeuli ndio imewaponza leo. Jeuli sio kitu kizuri katika maisha.
Matokeo ndo mambo ya mpira, tumefungwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu washikaji walikuwa wamejipanga, na wapa pongezi sana. Na ameonyesha kwa sasa hivi Tanzania mpira umekuwa.
Waswahili wanasema marehemu alikuwa na mdomo sana.
Mashabiki wa Yanga mjini Sumbawanga ambako fainali itapigwa nao wamepongeza watani wao Simba kwa ushindi waliopata kwenye mchezo wa nusu fainali, huku wakisema kuwa walistahili kupata ushindi huo kutokana na ubora wa kikosi chao waliouonyesha kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi yao.
Tunasubiri sana Simba kwa hamu kuja kucheza hapo uwanja wa Nelson Mandela, maana tulistahili ile sare ya 1-1. Tulijiuliza sana, lakini leo Simba imecheza mpira mzuri na wa kupendeza.
Kiukweli nashindwa kuzungumza. Ujue ndugu mtangazaji, sauti hainitoki. Tumeteseka sana yani toka tarehe 8 mwezi wa 3. Yani leo tumefanya kulipa kisasi. Wow.
Tumepoteza mchezo, tulizidiwa kiufundi kiujumla, kwa sababu unaona pamoja na kufanya mabadiliko bado timu ikawa haijakaa kwenye shape.
Kipigo tumekipokea kama kawaida. Goli ile tumekubali wamechepa, lakini tutakutana kipindi kingine.
Hawatokaa tusahau. Tulikuwa tunajiuliza ile sare walipataje na lile goli moja walipataje? Kwa mtani chao, mtani. Mwenyezi Mungu akajua kabisa mwaka huu unapinduka. Hao jamaa watutambia sana. Oh, ushindi wetu haunogi. Ushindi wetu haunogi. Ushindi wenu mpaka mwafunga Yanga hawa hapa tayari. Tutawaua hawa. Mtani njoo. Mtani, mtani.
Huyo msela amecheka sana, amefurahi sana. Ushindi una raha yake. Bana, huu ni mshike mshike viwanjani, twende break, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumerejea tena, huu ni mshike mshike viwanjani, na sasa tuachane na taarifa ya Simba na Yanga, tugeukie mechi nyingine za ligi kuu, na moja kwa moja twende pale mkoani Iringa tukaitazame timu ya Vanapa Luhengo Lipuli FC. Wakati huu Lipuli FC ikijiandaa na mchezo wa VPL dhidi ya KMC siku ya Jumanne, kocha wa timu hiyo Nzeyima na Mailo ameomba uongozi kuwa karibu na wachezaji kwa namna zote, akiamini ni jambo linaloweza kuwapa morali zaidi kwenye mchezo huo na mengine iliyosalia ya ligi kuu. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Lipuli ambayo imetoka mkoani Mwanza na kupoteza michezo miwili mfululizo na sasa inajipanga ili kuweza kufuta makosa yaliyojitokeza katika michezo iliyopita. Kocha Nzeima na Mailo anasema huu ni wakati wa viongozi wa timu kuweza kukaa karibu na wachezaji kutokana na nafasi ya Lipuli katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom.
Ni nafasi sasa ya viongozi kusogelea wachezaji ili wazungumze. Ni sawa sawa na mzazi unapozaa watoto, ukiwa upo mbali nao sana watoto wanakuwa na kumisi. Wanahitaji wasikie sauti yako, wanahitaji wajue ni kitu gani kiko moyoni mwako. Lakini ukiwa umewatenga moja kwa moja na wenyewe wanakuwa kuna kitu ambayo rohoni mwao kinakuwa kinapotea kabisa.
Nzeimana ameongeza kuwa kwa sasa amejipanga kwa kufanya mazoezi asubuhi na mchana ili kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya KMC.
Kujipanga ndio huku unaona tumefika hapa saa 8 kwa kutaka tutafute hii hali ya hewa ya mechi ya kesho kutwa, sababu ni hali inaweza ikabadilika ikawa na jua au ikawa na baridi. Na ndio maana leo tumeamua kufanya section mbili, kusema tupate ile baridi asubuhi na hii ya saa 8 kusema tupate hali zote mbili za hewa, kuna baridi au upepo unaosikia au jua linaweza kawa likali. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekuja kutengeneza leo. Leta faida sababu wakati watakuwa katika mechi, hali ya hewa yote ile itakayokubadilika hapa Iringa, wao wenyewe tayari wamesha kujijenga katika hiyo hali ya hewa. Kwa hiyo ni sisi tutegemee lolote ile linaweza likawa katika mechi. Kushinda, kushindwa, kudraw ni matokeo ya mchezo, lakini sana kitu kinachohitajika kwa sasa ni kuja kushinda mechi, angalau tupate ushindi wa mechi tatu.
Timu ya Lipuli FC imebakiza michezo minne nyumbani ili kuweza kumaliza msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kutoka Iringa ni mpaka Mara ambapo kocha mkuu wa timu ya Biashara United Francis Baraza amesema kwa sasa amechoka na sare katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma licha ya kuwa na mwendelezo mzuri wa kutofungwa katika uwanja huo. Kocha huyo ameyasema hayo wakati timu yake ikiendelea na maandalizi kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu ya Polisi Tanzania, ikiwa ni mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza kutoka sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro.
Endelee vizuri maandalizi yetu ya mechi yetu dhidi ya Polisi. Tumekuwa na imani Timu na ukiangalia vile tunavyokwenda, preparation so far is not bad. Ila nitasema matarajio yalikuwa makubwa kuweza kuchukua pointi zetu 6 kwa kila, I mean pointi 3-3 kwa kila mechi, lakini hayajakwenda kwa vile tulivyokuwa nataka. Ila nitasema mechi yetu dhidi ya Polisi najua itakuwa mechi ngumu baada ya kuchukua sare na timu ya Ruvu na wamepigwa kule pia, wametoka ugenini, wamepigwa na Mbeya, wanakuja na unajua wamejeruhiwa. So ila nitajaribu, unajua mechi zimeshikana, majeraha mengi katika timu, but mi bado na believe kuwa mipango yetu ilikuwa ni kuchukua mechi pointi 6 kwa hizi mechi zimebaki, na najua itakuwa mechi ngumu, ila najua timu mechi itakuwa ngumu, ila najua maandalizi yanakwenda vizuri na vijana najaribu kurudi chini kwa mazoezi, maanake mechi zimeshikana, ila matarajio yangu makubwa kwa mechi yetu dhidi ya Polisi. So sina uoga wote, najua nacheza nyumbani na rekodi yetu nyumbani ambayo tumejiwekea.
Lionel Messi ndiye mchezaji mwenye mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Barcelona na bado ameendelea kuandika rekodi mbalimbali klabuni hapo, ikiwemo rekodi ya kufunga na kutengeneza mabao ambapo zaidi ya 20 ndani ya msimu mmoja. Tunaungana na Jesse Mukami juu ya mchango huu wa Messi na namna anavyosaidia Barcelona kwa idadi hiyo mpaka sasa.
Messi ametengeneza rekodi nyingine tena, obviously this time kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya La Liga kufunga magoli angalau 20 na kutoa assist 20, mchezaji wa pili kwenye karne hii kwenye ligi tano bora. Mara ya kwanza imefanyika kwenye karne hii ilikuwa ni Thierry Henry alifanya hivyo 2002 2003 akipata magoli nadhani 23 na magoli na assist 20 akiwa Arsenal. Messi kufanya hivyo akiwa na magoli sasa hivi 22 na assist dhidi ya Valladolid imefanyika kuwa ni goli la ushindi by the way ya kuwapa Barcelona point 3 na kurudisha alama moja nyuma ya Madrid. Unasema kusema ni kitu ambacho unaweza kusema watu kwa tunategemea kwamba Messi as siku zinavyozidi kuendelea anarudi kuwa chini kwa mpishi wa timu, na ametoa assist 9 na kufunga magoli 3 tokea mrejeo wa ligi katika hizi mechi nane tokea ligi imerejea. Unaona kabisa kwamba majukumu yake ya kuwa mtengenezaji yamekuwa makubwa na anafanya hivyo katika jinsi ambayo inastahili, na obviously inawasaidia Barcelona. Shida ni kwamba katika mechi ambazo nafasi anazozitengeneza, kwa sababu ametoa hizo assist, lakini anaongoza kutengeneza chances ambazo bado mara nyingi pia hazitumiwi. Kwa since anashindwa kuwa yeye mwenyewe ni sehemu ya umaliziaji, unaweza kusema kwa upande mmoja pia inaweza kuwa inawagharimu Barca kwamba amerudi analazimika ashuke chini yeye, afu inawakosesha yeye kuwa kwenye nafasi za kufunga, kwa sababu Barca mara kadhaa huwa anatengenezwa chances alafu anashindwa capitalize, ambao anashindwa kuwa kwenye sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo namsifu Messi kwa uwezo wake, na kwa maneno ya kina Iniesta ilikuwa ni ngumu kwamba Messi anachenga kukuliko, anatoa pasi kukuliko na anafunga kukuliko. Sasa ukija ukimwangalia unasema unaisha kukubali tu hakuna mchezaji kama Lionel Messi. Kwa hiyo zaidi ya hapo unazidi kuona kama ndio maana kwa nini anatajwa katika wachezaji bora kuwahi kutokea kwenye historia ya mpira.
Huyu ni Jesse Mukami akimwelezea La Pulga Lionel Messi. Bana, kesho ni siku ya Jumatatu na kuonyesha namna ambavyo mashabiki wa Simba watakavyoingia uwanjani kesho, watakavyoingia maofisini kesho. Wataingia namna hii wakijidai kweli kweli, huku wanapiga mluzi, alafu watakuwa wanamsalimia kila mtu, oya uko sawa, mambo yanaenda, ni kwa sababu ya ushindi. Mimi naitwa Ahmed Ali, huyu ni Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.